Zu.
Shomri.
Marhaba. Unafanya nini hapa? Kweli mwanangu? Ni tabia gani unaifanya?
Hamna.
Hebu angalia jamii inakuchukuliaje? Mtoto wa kike kweli uko hivyo? Kweli mwanangu unakuwa hivyo? Hamnionee huruma mimi baba yenu. Dada yako kashapewa talaka, yupo nyumbani, hana cha kufanya, hana mbele hana nyuma. Wewe kila siku napiga kelele na wewe. Badilika mwanangu, badilika. Hayo sio mavazi ya mtoto wa kike hata siku moja. Mungu hawezi kukuona wala hakupokei. Utaolewa kweli wewe? Mbona mnitakii mema wanangu? Niwapendeje? Niwafanyie nini? Kwa hili mimi sikubali. Na hiyo nini?
Nini baba?
Hicho ulichokanyaga hapo ni nini?
Hamna. Hamna mzee, sijakanyaga kitu.
Hapo mguuni hiyo nini hiyo?
Hamna kitu.
Hivi mbona mtakaje? Inua mguu. Toa mguu. Toa nakwambia. Toa mguu nione.
So poa mzee bwana.
Kweli wewe wakuvuta sigara hadharani? Mtoto wa kike. Mtoto wa kike sigara hadharani na mavazi umevaa. Mwanangu, mbona unanikosea? Mimi babako nitaeleweka vipi hapa mtaani? Badilika. Badilika. Haya, nyumbani. Acha hiyo. Laana tupu wallahi.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naona hapo naendelea endelea.
Karibu. Haswa.
Baba, mimi ndo naenda ile safari yangu.
Oh. Haya mwanangu, mimi nakutakia kila la heri, safari yako iwe njema. Mungu akutangulie.
Inshallah. Ila baba, nilikuwa nataka 1000.
Mwanangu, siona hali ya biashara. Hii hapa. Ila mwanangu, nakuomba kitu kimoja. Safari ni safari, hata iwe karibu. Kuwa makini, kuwa mwangalifu. Nakutegemea sana.
Sawa baba, nashukuru.
Haya, kama ukirudi mapema utanipitia, kama basi tutakutana nyumbani.
Sawa, inshallah.
Kila la heri.
Haya, nakwenda.
Haya.
Yaani hapa shoga yangu nina mahela, unajua nina mahela. Nimejaa tele kama pushi la mpunga. Sasa hapa usijali. Baadaye niambie wapi nikupeleke. Mambo maresh. Umenielewa? Nataka leo nikutoe out. Unajua ile out ile.
Autinyo.
Outinho.
Shoga, mimi nakukubali. Kwanza hapo najua umejaa na sikosi 10,000, 15,000.
Hai.
Si ndio shoga yangu? Mimi nakuaminia.
Usijali. Usijali.
Wewe mwenyewe anajisifia.
Hai.
Shoga, nionyeshe hela zako.
Wewe subiri. Kwani unafikiri nitakuonyesha sasa hivi hapa?
Baadaye utaniazima shoga.
Hai.
Wewe tulia.
Ndio maana nakukubali.
Mwache.
Sikiza nikwambie.
Nisije nikapefuka macho.
Ha?
Wewe.
Hatari.
Kashika.
Alijishaua shoga ndoa ndoa.
Hapa kunaitwa kutakuja tu.
Hii mara ngapi shoga yangu?
Alijua hata achika. Hebu mie nisije nikachanganywa na nyie.
Kwanza kajalini shoga yangu.
Anaogopa shoga yangu. Cha wangu hapa yupo.
Mimi hata siogopi shoga yangu. Wewe unaogopa?
Niogope nini? Ana kitu gani nimuogope? Ana kitu gani?
Ndio hivyo shoga yangu.
Nakwambia, nitakupeleka baadaye.
Kwa hiyo ikawaje?
Hivi nyinyi mnajikuta manani nyinyi? Kazi Ya umbea tu mlokalia hapa. Vyombo mmeosha, mmepika, eh? Mmetani. We shika adabu yako na adabu ikushike mbwa mkubwa wewe. Nyonyo ninyo. Wewe. Tena hasa wewe, nakuchukia wewe. Jifanye weupe kama vile nguruwe alokosa malishe. Na wewe. Hivyo unajikuta nani wewe? Labda nikuulize. Hivyo umedanga wewe? Katika kudanga nikuulize wewe umedanga? Mimi ndo nimedanga. Mpaka nimedangiwa. Ha! Wasichana wazima mmekalia umbea tu hapo. Eti oh ameachika. Haya, mi bora niloachika. Nyinyi hata barua ya posa mshae kuletewa hapa? Eh? Barua ya posa mshae kuletewa? Ha! Kwanza nyinyi mimi siogopi. Yaani nyinyi simpa mtu tatu. Yaani mimi nipo mtu mmoja. Alafu siogopi ile ile. Yaani mimi ndo Feti. Ukisikia Feti Mcharuko ndo mimi, mwingine photocopy. Unaijua ngumi mchomoko wewe? Eh? Unaijua ngumi ndo ige wewe? Sasa hii hapa hii. Yaani mimi siogopi hata thumni. Yaani mimi ndo Feti Mcharuko. Ukisikia mwingine photocopy, unaijua ngumi ndo ige wewe? Eh? Unaijua ngumi mchomoko wewe? Yaani mimi ukinipiga kama nimekupiga na ukinipiga kama nimekupiga. Yaani siwaogopi ni ile ile yani. Mmenisikia? Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Mrs. Mandonga mtu kazi. Sasa rudieni tena.
Vipi? Wewe unamjua mdomo wake hauna zipu. Cheki sasa.
Shoga yangu tumeongea wote.
Tumeongea wote kitu gani?
Afu naye nyamaza wewe.
Wewe unamjua huyu ana mdomo kama nini?
Unajua maji.
Wewe nyani kasoro mkia. Hela yangu iko wapi ya marejesho? Shilingi 30 nilizokupa za marejesho ziko wapi?
Lakini mama, wewe hela zangu ngapi unakula? Hela zangu ngapi nakupa? Au kwa sababu siongei? Kwa sababu siongei ndio maana unaongea tu 30,000 unaona kama 300,000.
Hela zangu zile lakini nilitafuta. Sasa nisikilize. Unajua kabisa apendeki wewe kwamba huu mkopo unaitwa kausha damu. Haulali ule mwanangu. Nakupa shilingi 30 wewe unazifanyaje?
Nitakulipa vile hela vyako, kwani shilingi ngapi?
Wewe una uwezo wa kunilipa mimi? Nakuuliza, una uwezo wa kunilipa mimi? Utalipa vingapi?
Na hizo 30,000 zako nimeenda kuchezea dubu.
Ha? Dubwi? Ina maana wewe unajifanyia ndio babake Ofisa Nkai, si ndio? Hela yangu mimi ukachezee dubwi.
Hela zangu kibao nakupa mama, lakini una fadhila. Na kutumiaga hela nikienda kudanga, lakini leo 30,000 tu.
Ama kweli shangazi yako aliyokupa hilo jina apendeki, hajakosea. Na sikupendi, unajua sikupendi. Sikupendi hata kidogo. Hela yangu utatoa.
Kwenda bwana. Na hata sio mamangu.
Usiseme hivyo, mwenyewe umezidi.
Bwana
Kazidi kazidi na tumbo lake.
Kila siku dubwi, kila siku dubwi.
Hivi kwenye nini niko nakucheka?
Hivi wewe. We tulia, kaa kwa kutulia. Hii familia yetu huijui. Hivi wewe, mimi nikiendaga kucheza dubu sipatagi hela hapa.
Hata kama bebi yake.
Oi, niambie mama mtu.
Poa mzima.
Kama wapi?
Kama kawa. Umetoka kwenu huko.
Ah, wewe tena.
Si unajua kule kuna mashoga zangu kibao, kwa hiyo kwenu lazima kwenda.
Vipi sasa mchongo wangu? Mbona kila nikikupangilia unatoka box vipi?
Wewe tu yani. Wewe njoo, si unajua mimi mambo mengi ndio maana sipatikani, lakini wewe ukija tu mimi unaniambia unani.
Una mambo mengi wewe.
Ah, hamna bwana, sina mambo mengi. Wewe tu ukinipangilia siku fulani utanikuta nyumbani.
Poa basi, hamna noma.
Sasa baby, si unajua tena mambo yetu marejesho.
Wewe tena.
Wewe inakuwaje sasa?
Basi sikia, naingia hivi kati naenda kufanya miamala yangu. Tokea kwako.
Uhakika.
Safi.
Kwa utakuja nazo baby wangu, si?
Fresh kabisa. Sasa unaondokaje hivyo? Kinyonge.
Wewe Mama Abduli. Mama Abduli.
Nini bwana?
Ina maana mimi kukwambia naenda msalani tuje kuongea kuhusu watoto, umeshageuka upande wa pili. Amka tuongee. Amka tuzungumze.
Afu Baba Abduli ujue. Baba Abduli. Mimi sitaki bwana. Ushachoka mambo yako.
Unajua na kile anachokifanya mwanao?
Wae, Kidege Joni. Njoo, njoo kimbili kimo, sogea hapo. Njoo.
Hey! Wewe kibeti fitini wewe. Mja utampalamia ukuta muone kwanza ulivyo.
Mwambie shoga.
Kibeti fitini mkubwa wewe, malaya wewe. Hivyo kutembea na bwana wa mdogo wako anamjaza mimba.
Sichukulia hapo nitakuonyea mdogo wetu, afu mimi mavi yangu wenyewe nanuka, afu mavi yangu wenyewe asi.
Haya, nalala. Nilale bwana mkubwa. Nitakulala.